Baby, vipi kuhusu mchakato wako wa kazi?
Abe. Ya, nimefikia sehemu nzuri. Kuna kampuni moja ni Shabani iliniita jana, nikaenda kufanya interview. Inaitwa Afya TV.
Wow.
Nasubiria majibu.
Jambo jema ya unajua ni jukumu la mwanamke kuwajibika, sio kukakaa. Mwanamke shupavu ndo jukumu lake.
Babe, nikwambie kitu.
Yes baby.
Unajua nini? Nimemiss penzi lako sana. Natamani unioe, tuishi pamoja.
Ondoa shaka kuhusu hilo, mimi nipo kwa ajili yako.
Nilimpenda moyo wangu wa kweli, nilitoa vyote bila masharti, lakini yeye hakujali hata kidogo, akaenda zake kama upepo wa jioni. Nilisema nakupenda, akanijibu kwa tabasamu la kejeli. Nilipolia akasema siwezi kulia na wanaume, akaniacha nikiumia kimya kimya. Binti Mara, Binti Mara.
Ehe, na vipi masuala ya kazi mdogo wangu?
Masuala ya kazi yako vizuri. Kuna kampuni moja nienda kufanya interview jana. Kwa hiyo nategemea mazuri.
Na lakini unavyoona yanaweza kwenda sawa.
Ya, wataniajiri.
Oh, basi hilo jambo jema. Na unajua umri unaenda pia mdogo wangu, inatakiwa upate mwenzi wako. Kama unaona upande wako unakuwa mgumu, naweza kukusaidia huyu.
No. Tayari ninaye. Ni jamaa mmoja mzuri, ni askari polisi.
Oh, umesema ni askari?
Ya, ni askari. Ni mtu mzuri.
Basi sawa.
Ndio.
Ilitakiwa ufe, lakini nitakuacha kwa sababu moja tu.
Bila shaka wewe ndio mtu wa mask.
Haujakosea haswa, ndo mimi. Nitakuacha uondoke na sitakuhitaji tena kukuona hapa katika mji huu.
Kwa nini iwe hivyo?
Sawa, swali zuri. Nitakutafuta mwenyewe kwa muda wangu, alafu nitakwambia ni kwa nini imekuwa hivyo. Sawa?
Lakini itabidi uongee na wale.
Wow, kaka, kumbe upo?
Nipo mdogo wangu, vipi?
Safi.
Kumbe ulikuwa ndani huko?
Ya, niko ndani.
Basi sawa, vipi? Unajipya nini?
Unakumbuka nilikuelezea kuhusu mpenzi wangu? Sasa leo yuko free. Naomba nikutanishe naye kama hutojali.
Ah, Mudi. So, bwana, bora umeingia bwana. Umesikia jambo la ndugu wako hapa? Anadai kwamba leo tunatembelewa hapa na mchumba wake. Kuna siku alishawahi kunitambulisha kwamba ana mchumba.
Binti Mara, Binti Mara, niliharibu kukusahau, lakini moyo wangu hawezi. Nilikuamini kama nuru ya asubuhi, ukanifanya niwe kivuli cha huzuni. Nilitoa moyo nikakupa bure, ukauchoma kwa maneno makali ya bure. Nililala nikilia, machozi yananivua. Nilijaribu kucheka ila roho inanuna. Kila nikisikia sauti yako ni kama kisu kinapita moyoni mwangu.